Juu ya adhabu yake, mara Mwenyezi Mungu azungumzia juu ya siku ambayo mtakutana naye. Kwa hivyo hii ndio taqwa. Ujiepushe na hasira ya Mwenyezi Mungu isikufikie, ujiepushe na adhabu ya Mwenyezi Mungu isikufikie kwa kuweka kizuizi. Na hii kizuizi ni mawili. Allah haangalii mambo mengi. Nilikuamrisha ufanye, ulifanya. Aqimu salah wa atu zaka, nilikuamrisha usimamishe swala, ulisimamisha. Nilikuamrisha, nilikupa mali, nilikuneemesha utoe zaka, ulitoa zaka. Nilikuambia usiseme uongo, nilikukanya usikaribie zina, wala taqrabu zina, kwa nini umeenda? Allah haangalii mengine. I asked you to do it, did you do it? I forbade you from doing. Nilikukanya usifanye, kwa nini ulifanya? Watukufu wa Islamu, hii hasira ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake na ghadhabu yake isikufikie, ni wewe kufanya vile Allah alivyokuamrisha na kuachana na yale ambayo Allah amekukataza. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha sote wanadamu tuwe na taqwa. Akamwamrisha mtume wake, ittaqu ya ayuha nabiyyu taqu rabb ya ayuha nabiyyu taqillah. Akaamrisha wanadamu wote, ya ayuha nasu taqu rabbakum. Aliamrisha wote kuanzia Nabillahi Adam mpaka kiyama itakaposimama. Watukufu waumini, hii taqwa iko na faida nyingi ukiwa nayo.